Mko freshi? Mko poa? Kwanza niwashukuru sana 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 kwa kunikaribisha kuwa hapa na nyinyi leo. Mara nyingi nilikuwa nikitamani nikija Iringa nipate muda na nafasi ya kukutana na nyinyi, lakini ndugu zangu wa TACAIDS Wasafi Festival wakasema raundi hii tutahakikisha unakutana na wanafunzi wa Iringa, na nimefurahi sana kwa hapa. Kikubwa niwaambie, mimi nataka niwape siri chache za kufanikiwa kwenye maisha. Mwambie mwenzako sitaki kufeli. Mwambie tena usinifelishe. Katika maisha hakuna mtu ambaye anataka asifanikiwe, kweli sio kweli? Na wazazi wetu, ndugu zetu, wazee wetu wanatusomesha, wanatumia gharama nyingi wakiamini kwamba kesho na kesho kutwa sisi ndio tuwe ya kusoma kwa bidii, hawezi kufanikiwa. Shule haina tofauti sana na kazi zingine, let's say, kwa sababu shule ukiwa unasoma lakini sio mbunifu hawezi pia kufaulu. Nikisema mbunifu namaanisha nini? Namaanisha kwamba wakati wenzako wao wanalala, wamesema wamechoka, wewe nenda kasoma. Wakati wenzako wanasubiri mpaka umeme uwepo, tafuta kibatari, washa, soma material yako. Kweli sio kweli? Lakini pia niwaambie kitu kimoja, hauwezi kufanikiwa kwenye maisha kama hauna nidhamu ya ukweli, sio nidhamu ya kuiga au nidhamu ya uongo, nidhamu ya kufeki. Ukiwa hauwezi kumheshimu mwalimu wako, basi hauwezi kuheshimu na maisha, kwa sababu mwalimu yuko hapa kwa sababu ya wewe upate kuelewa na kufanikiwa. Kama hautomheshimu mwalimu wako, hauwezi kumheshimu Mwenyezi Mungu usiyemuona. Kweli sio kweli? Ina maana lazima tuwe na nidhamu, lakini pia lazima tupendane wenyewe kwa wenyewe. Ikiwa wewe umpendi mwenzako na ikaenda dawati moja, utaweza kumpenda mtu wa nje kweli? Kwa lazima tupendane, si ndio? Lakini pia hauwezi kufanikiwa kwenye maisha ikiwa hauna afya. Sasa tukizungumzia afya, si ukimwi tu peke yake, ila kuna vitu vingi tofauti tofauti. Kuna vitu kama vya kansa, kuna matatizo mengine, magonjwa ya zinaa ambayo pia nayo ni hatarishi, na tusipowekea umakini yanaweza usifikishe ndoto yako, kwa sababu ndoto inataka afya. Kesho na kesho kutwa unataka kuwa kiongozi, kama huna afya bora, unafikiri utapata huo uongozi? Hautaweza kufikia, utatumia miaka kadhaa, utachoka. Inawezekana pengine labda kabisa. Kwa maana kutunza afya zetu ni muhimu sana. Naomba kitu kimoja, dada zangu na kaka zangu mliokuwepo hapa, sisi wanaume wengi ni waongo sana. Sijasema wote, tuelewane hapo. Wanaume wengi waongo sana, kweli sio kweli? Mwambie rafiki yako usidanganyike. Mwambie kwa sauti hapo karibu yako usidanganywe. Wanaume sisi katika kuumbwa kwetu na tamaduni zetu za Kiafrika tumeumbiwa sisi ndio wa kuwafuata wanawake. Kweli sio kweli? Yaani mwanamke akimfuata mwanaume anaonekana hey, wewe naye unashindwa hata kulinga unamfuata. Kwa mwanaume lazima amfuate mwanamke. Lakini ili yeye kumfuata mwanamke kuna vitu viliumbiwa ndani yake vinavyomfanya yani yeye anasikia tu afuate. Sasa kwenye kufuata anakuwa kama smanku, anataka kumfuata kila mtu. Tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo unaona mwanaume awe mwanamuziki, awe mwigizaji, awe star, awe na pesa kiasi chochote unachojua wewe, lakini mwanamke akisema staki, mwanamume anakuwa mdogo kama pilitoni. Kweli sio kweli? Yaani hata alinge ajikute yeye nani, lakini akitoka akimfuata Mungu mwanamke akijaribu kumrubuni akisema no, haiwezekani, anaona haya kabisa, yani tena yani anasahau kabisa kama yeye alikuwa ni msanii na kurudi nyumbani. Kwa Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo inatuonyesha kwamba mwanamke ndiyo mlinzi wetu wa kwanza. Kweli sio kweli? Kwa hiyo wewe lazima uwe mlinzi wa kwanza wa kusema no, haiwezekani. Hebu mwambie mwanaume hapo haiwezekani. Mwambie shoga yako ajifunze kusema haiwezekani. Kwa sababu ukweli wa Mwenyezi Mungu, sisi kama ndio tumeumbiwa kufata, ili wewe nikupate lazima nikudanganye. Nitakwambia tu nakupenda, sina vigezo vya kukwambia nakupenda. Nitakudanganya, nitakununulia hichi, nitafanya hivi na hivi, hata kama sina uwezo navyo, ili unikubalie. Kwa hiyo wewe lazima utumie akili yako, na naamini nyinyi wote wasomi humu ndani, kweli sio kweli? Msomi waga adanganywi ovyo ovyo. Kwa hiyo dada zangu, lazima nyinyi muwe wa kwanza kusema haiwezekani, ili kesho na kesho kutwa tupate taifa bora. Ameongea kaka zangu hapa, ameongea Jux, amesema kama wanaume sisi tunapenda mwanamke ambaye kwanza hajapitiwa na watu wengi. Tunapenda mwanamke anayeringa. Wanaume, kweli sio kweli? Mwanamke akiwa chaoti sisi hatuwezi kupenda. Kwa hiyo ina maana heshima ya kwanza na sifa ya kwanza ya mwanamke ni kuringa. Nategemea dada zangu mkitoka hapa kesho mkaringe sana. The more unavyoringa ndio zidi mwanaume anazidi kuchanganyikiwa. Unavyokuwa mrahisi unaonekana marage ya Mbeya maji mara moja. Unakubali kuwa marage ya Mbeya? Mwambie mimi sio marage ya Mbeya. Lakini pia niwaambie wazazi wetu ambao maskini ya Mungu wanadunduliza kutafuta riziki ili watusomeshe. Pesa wanazitoa kwa tabu sana, wanapata kwa tabu sana, wakiamini kesho na kesho kutwa sisi ndio tukawe vichwa vya familia. Usikubali kumfanya mama yako akaona kama hakuzaa mtoto aliokuwa mwema. Usimfanye mama yako akashindwa kutembea kifua mbele barabarani akiamini kwamba nimezaa mtoto mwema, akaona da, nimepata garasa. Wewe ni garasa? Mwambie mwenzako mimi sio garasa. Kila mtoto anatamani mama yake awe proud, afurahi anapopita, aseme yule ni mtoto. Mimi mama yangu akikaa nyumbani ana enjoy, anasema mwanangu yuko Iringa sasa hivi ananguruma. Kwa hiyo furaha yangu mimi ni kuona na nyinyi kesho na kesho kutwa wazazi wenu pia mnawafanya wanakuwa proud. Wazazi wenu, mimi naamini hapo wengine watakuwa wasanii, si ndio? Kuna viongozi, mawaziri wa baadaye hapa, si ndio? Kuna wabunge wa baadaye, kuna marais wa baadaye. Hatuwezi kutimiza ndoto zetu pasipo kulinda afya zetu. Ili kuweza kulinda afya zetu, tunataka vitu viwili. Kwanza kabisa, kupima kuzijua afya zetu. Ukiacha hivyo, kuhakikisha kwamba unatumia matumizi sahihi na endelevu ya kinga. Ukiona mwanaume anakufuata, kwa sababu hizi age nilizoziona hapa ndio age zinaanza anza. Hizi age ndio age ambazo unakuta kuna mijitu mizima mtaani inawavizia nyinyi mkipita. Uongo kweli? Kwa hiyo msikubali kurubunika, msikubali nyinyi kuniangusha. Mimi nataka kesho na kesho kutwa nyinyi mkae mabalozi wetu sisi, mkasema kwamba sisi wanamuziki walikuja hapa wakaongea na tukawaahidi kwamba tukitoka hapa sisi tutakuwa vijana wema, na tukitoka hapa sisi tutahakikisha tunapata maendeleo, tukitoka hapa sisi tutakuwa tuna afya bora, tukitoka hapa sisi tutakuwa hatudanganyiki. Hebu tuseme tunaahidi. Mbona sauti sisikia, mtaki kuahidi nyinyi? Tunaahidi mbele ya mwalimu wetu mkuu na vijana wenzetu wasanii waliokuja kwamba sisi wanafunzi wa shule za Iringa tutakuwa mfano bora Afrika nzima. Nawapenda sana, asante sana.